Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Simba kwenye usajili wao mpaka sasa hivi ukiwauliza kuna mchezaji anayemzidi quality Elie Mpanzu kwenye timu yao? Yaani wala hata usiende nje ya timu yao, kwenye timu ya Simba tu peke yake. Ichunguzeni Simba vizuri, wamewasajili watu. Huyo leo Maema, si Maema huyo, huyo Mama Ema na Elie Mpanzu, nani ana quality kubwa?
Maema na Mpanzu.
Yaani Maema na huyo Mama Ema huyo wamemsajili na Mpanzu, nani anamzidi quality Mpanzu?
Sababu bado hajacheza ligi ya Bongo.
Shekhe, Mama Ema tumemuona line line line, yani line, mchezaji line. Ligi ya Bongo watu wanakwatua kweli kweli. Ligi ya Bongo kama mnafuatilia ligi kuu Tanzania bara, ukicheza na Prison ujue unacheza na Jeshi. Ukicheza na Singida ujue unacheza na timu yenye quality kubwa. Ukienda ukicheza sijui na Pamba unacheza na timu yenye quality. Yule Mama Ema kwa jinsi mpira anaocheza yeye, mimi niliouona kwenye chani hivi, mchezaji anacheza mikono kaeka hivi.
Kwa mimi naweza kuwasaidia.
Shekhe, Simba mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji mwenye quality ya Mpanzu.
Jonathan Sowah.
Huyo ndo mchezaji wa ovyo kwa kutokea. Shekhe, mchezaji atakupa magoli kwenye mechi 3 4. Huyo unamsema wewe Jonathan Sowah, si Jonathan Sowah. Atakupa mechi 3 4. Hivi mnajua kama ngao ya jamii hachezi? Ndio faida ya kuwa na yule Jonathan Sowah.
Faida tena.
Hachezi ngao ya jamii. Simba wanataka kukwepa hiyo mechi ya ngao, hawaitaki hata kusikia. Na hii nawapa na nawaambia TFF, yani tuongee mapema kabisa tuelewane. TFF mmeshatoa tamko la mechi ya ngao ya hisani ni tarehe 16. Tarehe 16. Simba wanataka kuikimbia mechi kwa kigezo cha mechi ya kimataifa, kati si yenyewe tuna hiyo mechi. Na tulikubaliana msimu huu, mimi nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Simba. Hizi Simba Day, Yanga Day, kama ratiba imetubana na mashindano ya chani, tuziweke pembeni, twende tukacheze mechi ya ngao ya hisani. Simba wakajifanya vielele, wakatanguliza mechi tarehe 10 ya kilele cha Simba Day. Na sisi kiume mechi ya ngao ya mechi yetu ya wiki ya mwananchi ni tarehe 12. Zinabaki siku 4 kukutana kwenye dabi ya Kariakoo kwenye mechi ya ngao ya jamii. Ndugu zetu wanataka kutengeneza mazingira ya kukimbia. Taarifa tunazo. Hii mechi hakimbii mtu, mechi ipo pale pale na itapigika tu.
Yaani wakimbia wasije uwanjani kabisa.
Wanataka wanaomba kusogezwa mbele mechi ya ngao ya hisani. Unasogeza mbele, unaenda kucheza lini? Alafu Simba kapangwa na timu gani mpaka aanze kusogeza mechi mbele? Lengo ni nini? Lengo ni kumuogopa Yanga. Yanga tayari kakamilika shekhe. Mimi nimekuuliza, umeiona Yanga?
Nimeiona.
Wala haihitaji story ndefu. Kasajiliwa Mamadou Doumbia. Umemwona Mohamed Doumbia?
Nimemwona.
Umemwona vizuri? Yaani yule Mohamed Doumbia, ile ni new quality kwenye Young Africa. New quality. Style mpya, akili mpya imekuja kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga.
Lakini tunazungumzia Simba ambayo hujaiona pia.
Umeelewa? Sheikh, mimi Simba nishaiona bwana. Wamefungwa 4 juzi. Unataka niwaoneje sasa?
Hawajaonyeshwa.
Wamekula chuma 4, yani mpaka timu inaruhusu 4 na goli golini Kamara yupo. Mabeki wao waliowasajili wapya wamo. Wamekula lungu 4. Wewe unataka mimi nini nimuone nani?
Kuna mchezo wameshinda kwa goli moja.
Sasa yeye mwenyewe kashinda 1-0. Alafu yeye kapigwa 4. Timu ikisharuhusu magoli na maana ikija kwenye ligi huku kuruhusu magoli kitu cha kawaida. Nimekwambia kwenye timu ya Simba kama ni usajili mpya amefanya basi ni Mpanzu. Kama ni usajili mpya wamefanya ni Elie Mpanzu. Lakini sijamuona mchezaji mwingine wa Simba aliongezeka. Huyo Bajabaja, huyo nini anaitwa Bajabaja, Bajabaja nini?
Bajaber. Bajaber.
Huyo Baja. Huyo Baja yani nikimwangalia Awesu Awesu. Nikimwangalia Awesu Awesu na huyo Bajabaja. Awesu Awesu bado ana quality kubwa kuliko Bajabaja. Usofti ni ule ule, kudansi kujifanya anapiga vipasi vitamu ndo ule ule, lakini sio mchezaji wa mechi kubwa, sio mchezaji wa maamuzi, ni mchezaji wa kawaida.
Msajili
Anaweza kwa raha na KMC akawakera na Prison. Huyo Bajabaja.
Ni Awesu Awesu tu, yani sioni tofauti tena. Inawezekana Awesu Awesu akawa na quality kubwa kuliko huyo Bajaber. Hilo nakwambia mimi.
Wewe haoni Simba alichoongeza kwenye
Shekhe.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.